Muraho bantu ba Nyamilima. Mimi jina yangu Gafishi Semikore, niko coordinateur ya mobilisation na recrutement. Mimi niko rafiki wa vijana, sababu vijana ndio wanaacha tunakuwa na sécurité. Kama hatuna vijana ni kusema hatuna nguvu, si ndio? Na nyie mnakubali kama vijana ndio nguvu. Kwa hiyo sasa gavana alikuwa tembelea wazee, lakini sana sana vijana na wasichana. Mko tayari kumpokea na kumsikiliza? Leo nilikuwa nataka, kuna ndugu camarade iko hapa aliniambia, lakini tunaenda na wewe, lakini wewe kwetu Rutshuru njoo kwetu, wewe uko mgeni pale, mimi napasha mimi njoo, mimi napasha kukupokea na nipokee wageni. Mimi nataka nimulombe camarade.
Ziko naua bandugu zetu, ziko na baka badada zetu. Vile vitu sie leo tulishimamaka kuvikatala. Gouvernement ya Tshisekedi nasaidiana na FDLR juu batese famille zetu. FDLR zilitokaka kwa Rwanda na zinamwanga damu. Ile damu yenye zilimwanga Rwanda zilirudia na hapa kwetu Kongo kumwanga ile damu. Tulishimamaka tukasema vile vitu hatuwezi vikubali, hatuwezi kubali bandugu zetu, bakaka zetu, badada zetu, wazazi wetu waendelee teseka juu ya bageni. FDLR ziendelee batesa. Population ya Nyamilima tunaweza waomba batu wote wenye wanawa kwenye FDLR ziko na wenye wanawa kwenye wanaweka vitu ya FDLR waachane na FDLR juu FDLR ziko kwa laana ya Mwenyezi Mungu. FDLR hazitafika hata kitu hata kimoja. Wenye wanaongea na FDLR wazipatie message, waziambie hakuna siku hata moja, na wenye wanazisaidia na Tshisekedi mwenye anazisaidia, hakuna siku atapataka amani juu ziko kwa damu yenye haina sababu. Mkinyarwanda wanasemaka ziriho amaraso atagira urubanza. FDLR Interahamwe ziriho amaraso atagira urubanza na hakuna siku zitafika fasi. Tunaomba population yenye ngali naongea na FDLR, yenye iko naongea na Wazalendo, yenye iko naongea na kina FARDC, mwachane na wale babandi. Wale ni babandi wa kutesa population yetu, mwachane nabo, mkuwe muungane na jeshi yetu. Mwenye iko na habari apatie viongozi wa jeshi yetu ile habari, batafute wale babandi babakamate. Tunawaomba collaboration sana, tunawaomba collaboration sana ya kuongea, ya kujongelea baaskari wetu. Woga yenye iko ndani roho zenu, woga yenye muko nayo muiache, mjongee baaskari wetu, ni baloko yenu, ni bakubwa yenu, mubajongelee, ni bandugu zenu, mubapatie habari za haki, juu tuone jinsi tunaweza maliza yeye insécurité hapa. Sécurité haitaletewaka na General Sultani Makenga numéro 1 wa AFC. Chef d'état-major général wa AFC haiko njo ataleta sécurité mwenyewe. Coordo politique Corneille Nangaa haiko yeye njo ataleta sécurité mwenyewe. Sécurité italetwa na kuungana sisi wote, tumetia nguvu pamoja, ndio tutaleta amani kwetu. Msiwazie kuko mtu wa Kinshasa mwenye atawaletea amani, haiko. Wale watu wa Kinshasa ni babandi, ni watu wa kuba, wale nataka wauliza kitu kimoja. Hapa Nyamilima mlivotaka badéputés. Wale badéputés wote wenye mlivotaka, hakuna hata mmoja mwenye alishakamata njia aende kwa Tshisekedi amwambie acha leta drone, drone ziko naua bandugu zetu, acha leta vifaru wala maavions ziko naua bandugu zetu, uzungumuze. Lakini hizo vita ni business, vita wako naichuruza na vita iliachaka bamoya maandazi najiongezea juu ba huku Rutshuru siku ya maélections hazikukuwaka, bali waongezea kamanda. Bali watu mnawaza wanaweza penda amani kule? Mnawaza wanaweza penda amani kule? Sasa msahau wale wapoliticiens wa Kinshasa wa kuwadanganya. Tuangalie jinsi ya kuungana sisi wenyewe, tutie pamoja babandi. Sécurité kuwa vingine vyote tutakuwa navyo. Tunasikilizana? Mjongoleo baaskari wetu, woga yenye iko ndani itoke, ubwoba buri mu mitima yanyu burangire.
Ubwoba muburangize, mubushyire ku ruhande, mwegere abasirikare bacu, mubahe amakuru, mubahe amakuru y'ukuri aho aya mabandi ari. Izi nterahamwe zasize iwabo zimenya amaraso, aya mabandi ngo ni Abazalendo, amabandi ya FARDC. Mubwire abasirikare bacu, mubahe amakuru kugira barangize iki kibazo cya FDLR. Turumvikana? Uzacumbikira aya mabandi uzabacumbikira ku wa mbere, ku wa gatatu ni ho bazabirinduka batwara ibintu byawe. Mtu mwenye atakamata atatia FDLR mu nyumba, wala Wazalendo wala FARDC, utamutia ndani lundi, mercredi watageuka vitu vyako njo venye watabeba. Njo vile wanafanyaka, hawakuwake na rafiki. Mkumbuke watu wote wenye walitumikaka nabo wanageukaka wanawaua. Mwite population yetu yenye iko Uganda, population yenye iko mu camp de réfugiés, batoto ya Nyamilima, batoto wa hapa karibu karibu, mubaambie barudie, tujenge amani kwetu. Hakuna mtu mwingine mwenye atatuletea amani, ni sisi wenyewe. Babiana wenye bako mumaka benye wanafikisha 18 mpaka 35, na munyie wenye bako na 18 mpaka 35, mukuye mujeshi yetu, tujenge jeshi ya mzuri, tujenge jeshi yenye haina ubaguzi wa ukabila. Watoto wa Nyamilima, muite wenye wako mu macamp de réfugiés, munanyie mubabiane wenye wako hapa, wenye wanaeneza 18, chini ya 18 hatuwezi mkamata juu ni mineur, bale wanakamatiwaka na FARDC na Wazalendo. Sio mujeshi yetu kunaendaka mtu mwenye anavukisha 18 kufika ku 35. Tunaita babiana, mkuye mujenge jeshi, mkuye twende mujeshi ya mzuri, mkuye mujenge jeshi yenye haina ubaguzi wa ukabila. Mwambie abo bandugu zetu benye bangali mupori bakina Wazalendo, FDLR njia ni kwenda kwabo ni Rwanda. Abo bakongomani abo babiana benye baliendaka mupori, chama uongozi wa chama ulishawapatia msamaha, bakuye batie silaha chini, baende Rumangabo, tubatoshe sawa ginsi Jasa Jasa alisema, tubatoshe ndani ile ujinga yenye inakuwa mkichwa yao ya kuiba vitu ya raia, watoke ndani ujinga ya kuiba nguruwe ya raia, watoke ndani ujinga ya kuua watu, tuwafundishe bakuwe jeshi ya mpya. Na mwenye hataweza kukua kwa jeshi yetu alete silaha, akuye hapa, tafute kiongozi wa jeshi mwenye iko hapa, adépose silaha, amwambie mie kwangu ni hapa, ninaacha bubandi, ninapenda ishi kwetu. Silaha askari wetu wataipokea, watamwandika, hawatamkamata wamubewe Rumangabo, ataishi hapa Nyamilima kwao na bila shida. Tunawaomba babiana, mkuye kwa jeshi, tujenge jeshi ya mzuri, tujenge jeshi ya butamu, tujenge jeshi yenye inayua maana ya raia kama nini. Mwache fuata mambo ya Tshisekedi. Tshisekedi leo ataua mumoya, kesho uwe mwingine, lakini hatakuwa anamaliza cause ya chenye kinaacha tunapigana. Tutapigana mpaka siku cause yenye tunapigania tunafika kumwisho. Watu waache badanganya, watu waache ubaguzi wa ukabila. Nyanzale nani Nyamilima tunawaomba, watoto ya Nyamilima tunawaomba kupendana, watu wapendane, tupendane. Watoto wa Nyamilima tupendane. Mtu hawezi enda magharibi asonge bugali, asonge ndani ubaguzi wa ukabila. Ubaguzi wa ukabila hauwezi saidia mtu kitu. Tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Watoto wa Nyamilima tunasikilizana. Mtu mwenye atakuleteaka ubaguzi wa ukabila umwambiake ni mtoto wa shetani. Mtu yeyote mwenye atatiaka ubaguzi wa ukabila mbele, mkuwe mnajua kama anatumikishwaka na shetani. Chenye kinaachaka leo tunaweza hii vita haiko juu tunashinda Tshisekedi, vitu vyote anatushinda, lakini sio tuko pamoja na Mwenyezi Mungu, na Mungu anajua kama tunapigania haki. Ndio maana Mungu anakuwa pembeni yetu, shetani anaenda pembeni ya Tshisekedi. Shetani iko pembeni ya Tshisekedi na FDLR na Wazalendo, lakini sie pembeni yetu kuko Mwenyezi Mungu. Tunaomba watoto ya Nyamilima mwache ubaguzi wa ukabila. Watoto ya Nyamilima tujenge kwetu, Tujenge kwetu kwenye hakuna ubaguzi wa ukabila, tufanye maendeleo kwetu. Nchi yetu ikikuwa na vitu tatu, vingine vyote vinaweza kuwa facile. Cha kwanza ni sécurité, cha pili ni maendeleo, kutengeneza mabarabara na kujenga masomo, cha tatu ni kupiganisha ubaguzi wa ukabila. Vile vitatu tukivifikia, nchi yetu inaweza kuwa sawa paradisi. Na ndio maana tuko hapa, ndio maana sio wote tulilamuka kupiganisha vile vitu, tufike kwa vile vitu vitatu zo tujenge kwetu. Population ya Nyamilima tunawashukuru kwa mapokezi, tunawashukuru jinsi mlitupokea. Mjongelee jeshi yetu, mpiganishe ubaguzi wa ukabila, mpatie jeshi yetu habari za hao wabandi wenye wako kupori, muwaelezee hawatafika kukitu hata siku moja. Mnaona magari zenye tuko natembelea, sie leo sie njo gouvernement yenye iko abo, hakuna siku watatembelea magari, watakuyaka ba ile raia, lakini hakuna siku watawakishaka gari aende Kiwanja wala aende Goma. Mubaambie watoke mpori, FDLR ziende kwa Rwanda, aba babyana betu barudie bakuye mujeshi yetu, na aba wengine wenye muko hapa wenye banavukisha 18 mkuje kujeshi. Tunafurahi kwa mapokezi, tunasema asante sana, na tunaenda tuko na voyage ya mrefu, tunasema mbaki na Mwenyezi Mungu. Asante.